Tunakaribia mwisho kabisa wa kipindi cha Majilio. Leo ni Jumapili ya 4 ya Majilio. Jumanne kesho kutwa hapa tutakuwa na misa ya jioni ya mkesha wa Krismasi. Tarehe 25 ni Krismasi. Yesu anazaliwa. Krismasi hii iwe ya furaha, Krismasi hii iwe ya amani na kushangilia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waamini wetu imekuwa ni jadi. Tena sasa hivi Krismasi na mwaka mpya, hasa nibaki tu kwenye Krismasi. Krismasi imeshakuwa kama watu wengine wanaita sherehe, ni kama sherehe ya kidunia hivi. Hata wale watu ambao hawaendi kanisani au watu ambao si wa Kristo au walikuwa Kristo wakaacha, mfano hasa zaidi kama Ulaya, utafuta Krismasi na wenyewe wanafanya mashopping, wananunua nguo, wanakula vizuri na kadhalika. Hata mtu kama haendi kusali, yeye ndivyo anavyosherehekea Krismasi. Sasa ni waombe ninyi ambao ni watu wa Mungu, ninyi watu ambao mnampenda Yesu, Krismasi hii tuisherekee vile vile kiroho. Tusiende kufanya shopping tukala na kunywa vizuri tukasherekea, lakini wakati roho zetu haziko vizuri. Ndiyo maana kwa parokia hii mapadri wenu, wiki iliyopita tulitoa nafasi ya kitubio Alhamisi. Alhamisi juzi tukatoa nafasi ya kitubio. Kila baada ya misa ya kwanza hapa unapata kitubio. Hata ukija nyumbani ukamkuta padre ukakutana naye hapa, unapata sakramenti ya kitubio. Na kesho Jumatatu saa 10 mpaka na kuendelea kutakuwa na sakramenti ya kitubio. Jumanne saa 10 na kuendelea kutakuwa na sakramenti ya kitubio. Sasa hapo kama hutaki kuungama kule, utasema mapadre wa parokia wametunyima nafasi ya kuungama. Utasema hivyo wapendwa? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuitumie hii nafasi. Lakini Krismasi inapoanza sasa ile tarehe 25, huwa tuna kipindi cha Krismasi ambacho kinakwenda kuishia sherehe ya ubatizo wa Bwana, mnafahamu. Hicho kipindi ni muhimu sana kwa sababu kuna sherehe muhimu sana. Mfano Jumapili ijayo ni sherehe ya familia takatifu. Kwanza Krismasi yenyewe unajua ni siku ya familia, tuisherekee vizuri kwa amani na mapendo. Umesikia Baba Padre alivyowahubiria injili yetu. Hii Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeti, anamshirikisha furaha, na sisi kwetu tunaalikwa kuwashirikisha wengine furaha, furaha ya kiimani, furaha ya kushangilia na kusherehekea baraka mtu anazopata, kama Elizabeti alivyopata baraka ya kupata mtoto katika uzee wake. Bikira Maria anaenda kushiriki furaha hiyo. Watu wenzetu, majirani zetu, marafiki zetu, mtu yote anapopata baraka, kitu kizuri, tushirikiane naye katika baraka hizo, tusione wivu. Wivu ni kinyume cha baraka. Wivu si kitu kizuri. Lakini vile vile na sisi tuwashirikishe furaha watu wengine kama nilivyosema. Lakini si furaha tu, hata katika magumu yetu tunayokumbana nayo katika maisha. Kuna watu tumo tunapata matatizo mbalimbali, magonjwa, shida na kadhalika. Mtu akishirikisha huzuni yake hiyo, tumpe faraja kadiri tunavyoweza. Hata kumwombea, unaweza hata usimwambie, lakini ukaja kusali misa hapa kwa nia ya kumwombea yule mtu mwenye shida. Lakini siku ya familia takatifu ambayo tutafungua jubilei kijimbo ni siku ya muhimu sana. Tena mimi kuna kipindi hapa nakumbuka tulikuwa tunafikia tuseme misa hiyo ya familia takatifu, tusali kila mtu aje na familia yake siku hiyo. Unakaa hapa, wana familia yako wako hapo, mpaka kanisa linajaa na wengine tunakaa nje kusali kama familia, kwa sababu tunakumbuka familia takatifu ya Yosefu, Bikira Maria pamoja na Yesu. Na familia zetu mnafahamu vizuri sana zinavyokumbwa na mambo mengi, mambo mengi ya kiimani, imani inazidi watu kutoishikilia kwa umakini mkubwa sana. Lakini matendo mbalimbali yanayotokea katika familia, mnasikia maovu mbalimbali yanayofanyika katika familia, watoto wetu shida wanazozipata mbalimbali. Kwa kweli kuliko wakati mwingine wote ule, familia zetu zinapata matatizo mengi. Kumbe tufanye nini? Tuziombee. Lakini na familia tunapokuja kukumbuka sasa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo anazaliwa. Bwana tafakari hapa. Hebu tujitahidi kulea familia zetu vizuri na kupata watoto. Wazungu wametuharibu vibaya sana. Wamekuja wakawadanganya wanawake kwamba mtumie vile vitu mnaitwa sijui ni vidhibiti mimba. Wanawake wakalichukua. Wakasema kuzaa watoto wengi ni kitu kibaya, uzae watoto wawili au mmoja kadri utakavyoweza.
Tukaichukua. Wao wanatudanganya kimsingi. Kuna mifano ya nchi ambazo sasa hivi hali yao ni mbaya sana. Ukienda mfano kama Japani, wazee ni wengi mno, mpaka ukizaa mtoto serikali inakupa pesa ili uendelee kupata watoto. Yaani unaangalia hivi kama mitaani ni wazee. Sasa unapokuwa na wazee wengi, watu wa serikali mnajua, lakini hahitaji usome au mtu wa serikali unajua. Wanapokuwa wazee wengi hawana uwezo wa kufanya kazi. Sasa kama hawana uwezo wa kufanya kazi, nchi utaiendeshaje? Unapoona serikali yetu mfano, watu wanafanya kazi, unakatwa kodi. Wafanyabiashara mnafahamu kodi mnazolipa. Hizo ndizo zinaendesha nchi, ndizo zinatengeneza barabara, ndizo zinalipa wafanyakazi. Sasa kama huna watu wa kufanya kazi itakuwaje? Sasa hilo sisi tumelipokea. Tutakapokuja kama nchi ya Japani, mtakuja kuona matokeo yake kwa watakao kuwepo. Kwa mimi ningewashauri, hebu tulitafakari. Wazungu wanatupa mambo mazuri, lakini mengine si mazuri. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Hata hii nani ambayo inaharibu familia siku hizi, mahusiano ya jinsia moja. Sasa ni shida kweli, mnajua katika nchi yetu, japo sisi tunaiona hivi, lakini nyinyi mnafahamu zaidi pengine kuliko mimi. Watoto mashuleni wanaharibiwa. Wapo akina mama wana mahusiano ya jinsia moja, akina baba wapo wana mahusiano ya jinsia moja, na wanasema kwamba hiyo ni haki za binadamu. Baadhi ya nchi za Ulaya hawatoi misaada kwa nchi zetu, wanasema kwamba nchi kwa mfano za Kiafrika hatutoi msaada mpaka useme kwamba hicho kitu cha mahusiano ya jinsia moja ni kitu kizuri, na waruhusu watu wa namna hiyo. Hivi kwa mfano hicho kitu kikiendelea, mnajua tunakoelekea ni kubaya sana. Kuna waziri mkuu wa nchi ya Luxembourg, ni mwanamme, ana mume wake, anamuita mke wake. Kwa hiyo hata anapokuwa anamtambulisha kwa viongozi wenzake, huyu ni mke wangu, ila ni mwanamume mwenzako. Mnataka na sisi tufike hapo? Na hiyo ni haki ya mtu, hiyo ni haki ya mtu. Tuliombee taifa letu, tuiombee nchi yetu, tuziombee familia zetu, ili nchi yetu ya amani, tuendelee vizuri kimaendeleo ya kimwili, lakini maendeleo ya kiimani yazidi kuwepo. Watoto wenu, narudia nilichokisema Jumapili iliyopita, mwakani wanaanza kuanza form 1. Anapoenda shuleni mpatie kitabu angalau kama Biblia, mpatie rozari, katekisimu yetu, chuo kidogo cha sala, aende asali sana. Na kwenye familia zetu tulizingatie kusali. Haya mambo tunayasema, lakini matokeo yake tutaendelea kuyaona.